Akanitumia message anasema hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi waziri wa afya Mheshimiwa Mchengerwa, naona hatusikilizani. Ile harusi ya binti yangu ni kesho kutwa. Kwa hiyo nilimwambia Rasi, naona kama Rasi anazubaa. Akatumia maneno hayo, naona kama Rasi anazubaa, hebu waambie wakurugenzi haraka haraka wakabidhi hiyo hela nitumie kwenye namba hii. Wasisitize bwana, angalau naona tena akatumia neno wasisitize, naona kama michango haijakaa vizuri, lakini nakuamini sana nitapata mchango wa kutosha. Kwa niwaambie wakurugenzi wamchangie Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Kwa sababu ninayo namba ya Mheshimiwa Waziri, nikamforwardia ile message, nikamwambia Mheshimiwa, naomba maelekezo vizuri, sijakuelewa. Alivyoyasoma akanipigia on the spot, akasema Chacha, mimi siwezi kuandika message ya namna hiyo, mimi sina binti anayeolewa kesho kutwa. Kwanza binti wa kuolewa mimi sina, na kuelekeza tafuta huyo mtu mpaka umkamate. Mwenezi wa taifa akaja hapa akafanya ziara hapa katika mkoa huu wa Tabora, ndugu yangu Kenan. Tumempokea kule Igunga, anafanya ziara, baadaye tunaenda Nzega. Kwa tukiwa njiani tunatoka Igunga kuja Nzega, kuna mradi mmoja wa shule kwa tunatembelea pale. Akampigia katibu wa chama pale wa CCM Nzega, dada yetu Adia, akamwambia sisi ni maafisa usalama, gari yetu moja imekwama ambayo ipo kwenye msafara wa mwenezi wa taifa. Kwa hiyo fanya kila liwezekanalo ipatikane shilingi 400,000 nafikiri sijui na 80 kitu kama hicho, ili tuweze gari sijajua hatujui na nini, lakini fanya haraka. Wakamharasi sana. Sasa Adia akaona anajua protocol, akajua kama huyu ni afisa usalama, si mkuu wa wilaya yupo. Adia akampa namba mkuu wa wilaya ya Nzega na Itapwaki. Na Itapwaki akawasiliana naye mkuu wa wilaya. Alivyowasiliana naye akamwambia, wewe, sisi ni maafisa usalama, tumewaambia tupo kwenye gari imepata hitilafu, tupo kwenye msafara wa mwenezi, fanyeni haraka. We mkuu wa wilaya unazubaa zubaa nini? Mkuu wa wilaya akasema sasa kama ni nani basi, kama ni mafuta niwaambie mkaweke kwenye share, tunataka hela. Tumekwambieni gari imepata hitilafu, hatuhitaji mafuta hayo unayosema kama wewe, kama unavyosema wewe. Alivyokuwa amezubaa zubaa kidogo, akampigia mkuu wa wilaya, we mkuu wa wilaya, ndio maana wengine mikeka ikija hammo, mnaanza kulaumu kwa sababu ya upumbavu kama huu. Mwenezi akiwa kipindi hicho hicho kama siku mbili baadaye akiwa hapa mjini hapa, akampigia mbunge wa Ulyankulu, ikahitajika kama shilingi 500,000 hivi, kwamba wao pia ni maafisa usalama wapo kwenye msafara wa mwenezi, kunahitajika mafuta, tuma hiyo hela haraka, msafara unataka kuondoka kwenda Kigoma, tusije tukaachwa, kwa sababu msafara ukiondoka sasa tutaonekana hatuna kazi yetu itaingia matatani. Yule mheshimiwa mbunge wa Ulyankulu akamtafuta katibu wangu, akamwambia, katibu akaja akaniambia, lakini mbunge alitaka kama kuverify hivi ili amtumie huyu katibu hela ampe huyu bwana afisa usalama aliyopo kwenye msafara wa mwenezi. Mwandikia message akiwa anasema mimi ni waziri wa nini? Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwamba anaye ndugu yake hapa amepata msiba. Msiba huo unatakiwa kusafirishwa kwenda Dar es Salaam, hatimaye kwenda Zanzibar. Kwa hiyo afanye kila liwezekanalo, mambo pale hayapo vizuri na anamtafuta mkuu wa mkoa hampati. Kwa hiyo watafute kama 1,500,000 iweze kusafirisha huo msiba, aiweke kwenye namba fulani. Ni RCO lakini ni afisa usalama, yupo ofisi ya RCO.
Ushahidi wapo kutokana na hizi laini zake, tumekuja kupata sura yake ya
Ehe. Yes.
na hizi laini alizokuwa anazitumia kwa ajili ya
Na hawa jamaa wamefanya very professional. Ndio maana tunasema ni makachero waliobobea. Alidanganya, lakini kupitia laini zake akapatikana mpaka sura. Kwa hiyo wakawa wanamtafuta mpaka mtaani kwa sura. Saa 8 usiku anaamka anaenda kazini. Akienda anaenda lodge pale Green View Lodge. Ipo ni mtaa gani? Kiloleni. Laini za simu anazozitumia zipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Laini 9 anazozitumia. Anajua mwenyewe amesajili vipi. Na simu anazozitumia kwa utapeli ni hizo. Specifically tuliyemkamata tukiwa tunamtafuta ni huyu, na tumemkamata red handed. Yeye amejaribu kuficha ficha, lakini makachero wapo watu kama wawili wanawatafuta.
Lakini aliyekuwa anahusika hasa na haya yote ambayo nimeyasema ni huyu bwana ambaye tumemkamata leo.